Oya wanangu, naombeni mfanyie mpango basi hata wadai waka nipate hata hela ya kula wanangu. Oya, niko vibaya wanangu, fanyeni mpango basi.
Da, mwanangu leo dharau kinyonge, yani kijue kimenuna kweli mwanangu da. Labda mwanangu hapa naye akakuchekecha akakugea.
Mwanangu mwenyewe sielewi hapo bosi ananidai. Leo siku kama ya 7 hivi sijapeleka marejesho wala nini. Yaani mwanangu niko ovyo kinyama yani.
Au sio? Lakini wakati nyie mkiwa mnakwama, mimi nakuwa nawasaidia nawapa boda yangu. Lakini leo nyie mnanikataa, si ndio?
Da, mimi sielewi na yake mwenyewe ndo naamka sasa hivi yenyewe mazingira simuona anga ilivyokuwa leo pamenuna ni ndo nakurupuka sasa hivi.
Haina noma.
Oa Shei. Vipi?
Fresh tu. Nyie si mmenikazia kunipa pikipiki.
Unajua nini? Sio kama watu hawataki kukupa pikipiki, ila kuna kitu kinawazuia.
Kitu gani?
Ni madam.
Madam? Unamaanisha nini?
Madam Koleta ametoa hela kwa bodaboda wote ili ukija kuomba pikipiki ya Deiwaka tusikupe. Ndio maana unaona watu wote wamekataa sababu wamepewa hela. Ila usijali, mimi nitakupa pikipiki yangu ufanye nayo kazi ili upate hata hela kidogo.
Kwani wewe hujapewa hela na madam?
Amenipa, ila siwezi kuacha kukusaidia. Nadhani wewe mwenyewe unajua. Kwa nini madam anakufanyia hivi? Umemkosea nini kwani?
Achana na hayo mzee.
Sawa, basi acha nikakimbize kimbize vichwa kadhaa, halafu nikupe na wewe ukimbize kimbize angalau upate chochote kitu.
Asante sana.
Usijali. Tunaenda kusikilizia pale pale kijiweni au?
Hamna, kuna sehemu nataka niende mara moja. Wewe piga piga kazi alafu ukiwa tayari kunipatia utanipigia nije kuchukua.
Haya, poa poa.
Hey. Ah. Nilijua tu utakuja.
Ila hivyo unavyofanya sio fresh kabisa yani.
Tatizo lako unataka kuingilia jambo ambalo halikuhusu. Mimi sina shida na wewe, nina shida na huyo kijana.
Sasa si umalizane naye wewe mwenyewe. Sasa hapo mimi naingiaje mamangu?
Unaingiaje hapo? Hujui. Wewe kuna namna unampa kiburi.
Ah. Sasa mimi nampa kiburi kivipi? Wakati ni yeye mwenyewe na maamuzi yake. Mimi sijamshauri, nashangaa unaniingiza vipi mimi kwenye hiyo issue yenu?
Huu sio wakati wa kulalamika. Ni bora tukautumia huu wakati kuangalia jinsi gani tunalimaliza hili swala ili wewe uendelee na kazi kwa amani.
Unatakaje sasa?
Mfukuze huyo kijana nyumbani kwako. Mfukuze tu.
Kwa kuwa hana pa kwenda, lazima atatia adabu, atanitafuta. Na hapo ndipo nitakuwa nimepata ninachokitaka. Ila wewe kuendelea kumfuga kama njiwa ni kumpa kiburi. Mfukuze tu. Usiogope kumfukuza ukahisi labda atateseka. Huyo hawezi kuteseka, atanitafuta tu. Maana hakuna kijana mwenye kiburi juu ya maisha yake. Yule hawezi kukaza, lazima atanitafuta. Kwa hiyo hapo chaguo ni lako. Uendelee kukaa na huyo mshikaji wako ambaye hana faida yoyote katika maisha yako ili ukose kazi, au uendelee na kazi ambayo ni muhimu sana katika maisha yako. It's up to you.
Vipi?
Fresh tu.
Mbona kama mnyonge? Kwema? Vipi?
Mfukuze huyo kijana nyumbani kwako. Ila wewe kuendelea kumfuga kama njiwa ni kumpa kiburi. Mfukuze tu.
Kuna tatizo?
Hamna bro.
Kumbe shida ni nini?
Nilienda kijiweni kwa ajili ya kuomba pikipiki ya Deiwaka kama nilivyokuambia. Lakini nilivyofika pale watu hawataki kunipa pikipiki.
Kwa nini?
Kuna boda mwenzangu mmoja hivi ameniambia kwamba Madam Koleta amewapa hela ili wasinipe Deiwaka.
Ah. Yaani mama ndo amefikia hatua hii? Kwa kipi hasa nilicho nacho mimi mpaka nafanya yote haya?
Kawaida watu wenye vihela hela huwa hawapendi kushindwa. Yaani wewe kumkataa anaona kama umemdharau hivi.
Na maana mapambano yote haya hapambanii mapenzi tena.
Anapambania kushinda. Hataki kushindwa. Nilienda kwake kuzungumza naye.
Ulienda kwake? Imekuwaje?
Amesema nikufukuze nyumbani kwangu ndo atanirudishia kazi.
Mimi naona sasa niende tu. Sitaki nikuingize kwenye hii changamoto. Natambua nia yako ni ya dhati sana na una moyo mzuri mno. Ila kwa hapa ilipofikia, acha tu niende. Acha tu niende. Nisije nikakuharibia maisha. Maana kazi ndo kila kitu kwako. Acha tumpe ushindi tu. Mimi niende ili urudi kazini.
Nitatafuta tu bosi mwingine na nitapata tu pikipiki nyingine. Kama nilivyopata kazi kwake, basi ndio hivyo hivyo nitakavyopata kazi sehemu nyingine.
Hapana. Sitaki iwe hivyo. Wewe endelea tu na kazi. Usiwe na wasiwasi wala usihofu kuhusu mimi. Mimi nitakuwa sawa tu, wala usijali. Mimi nina mikono, nina miguu, na nguvu, siwezi kufeli. Nitatafuta tu namna nitaondokana na hii hali.
Sawa, lakini mimi sihitaji tena kufanya kazi kwake. Hana utu, tabia zake mbaya. Sihitaji kufanya tena kazi kwake. Kwa hiyo hata ukiondoka, tambua kwamba mimi siwezi tena kwenda kufanya kazi kwa yule madam. Yaani kwa hichi alichonionyesha, hastahili kuwa bosi wangu. Sitaki kufanya naye kazi. Mzee, wewe tulia tu, jitafute. Mambo yako yakikaa fresh, utaenda kupanga chumba chako.
Lakini nahofia kukuharibia.
Mzee, usihofie chochote, maana huna cha kuniharibia tena. Mimi sitaki kufanya kazi kwa yule madam.
Uko serious?
Nitapata tu pikipiki nyingine. Pikipiki zipo nyingi sana. Kwa hiyo usiwaze, wewe tulia tu, endelea kuishi hapa. Usiondoke, sawa jomba?
Asante sana.
Usijali.
Kwa hiyo sasa hivi sisi sote ni majobless.
Ila tutaaso, tutapata tu kazi.
Wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo mwanangu, wewe ndo swaiba wangu, na kukubali sana. Wewe ndo mshikaji wangu, wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo swaiba wangu, wa kufa na kuzikana. Oh, Tuko wote, hujawahi kuniacha, hujawahi kunikata. Oh, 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 oh.
Vipi kwa upande wako, harakati zinaendaje?
Ah, sio mbaya sana. Kuna sehemu nimepata, nataka kesho niende kwa ajili ya interview. Ndio maana hata nimenyoa nini.
Ah, kumbe nimeona mzee umezingatia engo nini, umetokelezea.
Asante sana. Kwa hiyo kesho ndo naenda. Nione kama nitapata.
Sawa, haina. Ah, mimi nikajua utanipigia simu. Umeniletea chombo?
Ya, simu yako haipatikani. Nikaona nije tu nikuletee.
Halafu kweli simu imezima chaji.
Chombo iko hapo. Tuanze tumie ukaniache nyumbani hapo.
Ah, basi poa, acha nivae viatu basi dakika 0.
Poa poa.
Inakuwaje bro?
Fresh.
Oya mzee, nimepata dei waka hapa, acha nikakimbize kimbize angalau nipate chochote kitu.
Ah, ndio jamaa hapo nje nini?
Eh, ni mwanangu bwana, huyo yeye hajakubali kunitupa, ameniokoa.
Ah, basi sawa, tutaonana jioni basi.
Poa, mida basi. Tuanze mzee.
Huyu jamaa ni nani?
Jamaa gani?
Huyu alotoka hapa sasa hivi.
Ah, huyo. Huyo mshikaji wangu tu.
Mshikaji wako? Acha masiala wewe. Anaonekana anaishi hapa mtu paka anachota maji hapo namuona. Unanidanganya. Huyo sio mshikaji wako. Kwa mnaishi wote kweli au? Unaishi naye?
Oya, ndio. Anaishi hapa ndio. Naishi naye ndio. Na ni mshikaji tu, hakuna kingine. Kama unahisi na kudanganya, hiyo ni juu yako. Mimi sina maelezo mengine zaidi ya hayo.
Inawezekana vipi mtu ukaishi naye chumba kimoja, jinsia tofauti, halafu useme mshikaji wako? Hapana bwana.
Mzee, chumba ni changu mimi na mimi ndo ninailipa kodi hapa. Na mimi ndo ninayeamua niishi na nani. Unanielewa mzee?
Da. Konye ni washikaji tu.
Oya, kwani vipi? Mbona unauliza mara mbili mbili? Unauliza kama nani kwani?
Samahani kama nitakuwa nimekosea kuuliza. Lakini unajua mi napata wivu kuona mwanaume mwingine akiwa karibu yako. Maana mi nakupenda sana.
Kiuno, nishakwambia achana na hizo mambo za nakupenda nakupenda. Mimi na wewe ni wana tu na itabaki kuwa hivyo. Hakuna kitu kitaendelea kati yetu.
Sawa bwana. Ila sidhani kama nitaweza kuachana na hizi hisia zinazonisumbua juu yako. Yaani siwezi. Hata nijikaze vipi.
Moyo bado utasema tunakupenda.
Hapa mada zishaingiliana hapa.
Na imani ipo siku utanielewa. Yaani naamini ipo siku utazielewa hisia zangu juu yako.
Kiuno eh. Hemu achana na hizo habari mwanangu. Hela zenyewe hatuna, alafu naanza kuleta tena habari za mapenzi. Acha hizo bro.
Sawa bwana.
Twenzetu bwana, mimi nikakimbize kimbize. Nachelewa.